Mwigizaji star wa Tanzania Wema Sepetu leo ametangazwa kuwa balozi wa Supermate Sanitary Pads zinazozalishwa na Unicorn, ambao alianza zungumza nao miezi mitatu iliyopita. Wema amesema moja ya atakayoyafanya kwenye ubalozi huo ni kuhakikisha kwamba pedi hizo zinawafikia watoto wa kike wasio na uwezo wa kununua pedi. Miongoni mwa jambo lingine ambalo Wema amejibu katika maswali aliyoulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana yeye kuchangiwa kununua gari, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart, kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand, so I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na basi. Yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes. Nitumie nafasi hii kubwa kuwatangaza kampuni ya Unicorn Hygiene ambayo ni wasambazaji na watengenezaji wa Supermate Sanitary Pads, na niwashukuru kwa kuweza kuniona na kunithamini na kujua thamani yangu na mchango wangu kwenye jamii. So for that I say asante sana kwao, na ninayo furaha kubwa sana leo hii kuwatangazia kwamba mbele yenu ni mwanafamilia wa Supermate, na pia mnaweza mkaniita Madam Balozi wa Supermate Sanitary Pads. Supermate Sanitary Pads ni pads ambazo zinatengenezwa kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha hali ya juu. Mimi naweza nikasema kwamba nimetestify, na kabla sijafanya hata signing ya huu mkataba, I had a trial myself. Nimefanya trial kama ya miezi 3, na kwa kipindi fulani nimekuwa nikipata changamoto kubwa mno kutafuta kujua pad sahihi ya kuitumia mimi kama msichana. I think hiyo ni changamoto ambayo wanawake wengi wanapitia, wasichana, wakina mama and wote kwa ujumla, we know what we go through. Supermate ni pad fulani ambazo kwanza zimezingatia mambo ambayo tuna undergo changamoto tukipitia sanitary pads nyingine. Supermate pads zime kwanza tumezidesign zina sizes tofauti tatu. This is not what you get on a daily pads. Naomba nisogezee. Kuna size tatu different ambazo ziko kwenye Supermate pads. This is the normal size ambayo tunapata kwenye pads za tofauti za kawaida ambazo we use on a daily basis. This is our mini pad ambayo haupati kwenye size, I mean kwenye sanitary pads nyingine. You only get it kwenye Supermate, na tunayo kubwa kabisa ambayo you get only kwenye Supermate, haupati kwenye sanitary pads nyingine. Supermate ina ukingo. Mimi nilivyokuwa natumia, jamani, kwanza nilikuwa nahisi tofauti, na ndio maana tunasema Supermate feel the difference, na kweli ukiitumia uta feel the difference. Ina ukingo ambaye unazuia kabisa kimiminika kupita, you don't experience uncomfortability, haupati discomfort yoyote, haupati mwasho, haupati itchiness, haupati, yani you don't get this when you use Supermate. That's why I said use Supermate today and thank me. Asanteni sana, thank you very much, na asanteni kwa kunisikiliza. Have a good
Makofi kwa madam jamani. Tanzanian sweetheart. Siku hizi ni last born wa taifa.
Give me